Mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Jamani, tulitaka kuwapatia taarifa ambayo ameweza kuitoa MWIJAKU ya yeye pia kutaka kuwa msemaji wa shirikisho la muziki baada ya STEVE Nyerere kuonekana hatakiwi kwa sababu katiba iliyopo kuna vigezo vimeorodheshwa pale,
Mpaka vinahitaji na mtu mwenye elimu kidogo.
lakini sasa Steve hana hivyo vigezo. Inawezekana na vigezo baadhi, lakini Steve kuna vigezo vingine ambavyo hana, au sio?
Kumbe watu wako serious sana eh? Watu wako serious sana. Unajua nilikuwa nashika tu ni issue ya kawaida tu yani. Kwa maana kumbe mtu anakuambia kama vile ni kama vile unachezea biashara yangu. Ni kwamba sasa huyu jamaa mbona kama vile wasanii wanakucharuka hivyo kina Mwana FA wakina nani hivi watu wamekataa, maana kama vile yani watu wako serious kabisa kwamba sasa huyu jamaa ataongelea nini huyu? Mbona kwenye katiba umechengesha? Issue inataka hivi na hivi. Steve mbona hayuko hivyo? Kwa mpaka unafikia mpaka kuita vikao vya dharura ujue maana yake wako serious sana ise. Wako serious na kazi.
Sasa bwana MWIJAKU baada ya kuona kwamba kule watu wamecharuka wanataka msemaji mpya, msemaji aliyopo sasa hivi hana vigezo, MWIJAKU amekuja na kuandika kwenye Twitter yake kwamba kama vigezo vya usemaji ni elimu, basi niko tayari kuiomba nafasi.
Jaribu sana mzee baba. Ubunge, uspika, unini. Ipo siku atakuja atoboe kwenye chaka zuri mwamba. Anajaribu. Anasema abula. Lakini huyu sasa
Ila jamaa huyu anajikuta mwanangu ana elimu hapa Bongo.
yani anajionaga ya kwa yani baba nani huyu mwamba MWIJAKU anajionaga na elimu kwa sababu moja, watu wote ambao anaongelea anaona kama vile anazidi elimu. Lakini ukimwongelea Diamond hana degree hizo nini. Harmonize, Alikiba, wakina wazungumzaji wengine, mameneja wakina Mondi, wakina Baba Levo, wakina nani, wakina Chibaba, nani na nani, Dr. Kumbuka. Yaani wakijaribu kuangalia watu wote ambao wanajifanya kuongea ongea sana Insta, yeye anakuambia mimi na elimu. Yaani anaona kwamba wote hakuna mtu kusimama mbele yangu. Wote. Kwa hiyo ukija sasa kina Jux na degree moja, yeye anazo mbili. Ukija sina nani ana degree, mimi nazo mbili. Kwa hiyo hicho ndio kigezo, anaona kama mimi nimesoma, ni msomi. Mwana FA of course ana degree kama mbili, si ana masters mshikaji. Kwa hiyo hapo kidogo unaweza hao ndo wa kwake. Anaongea nao hao kina Nikki wa Pili ambao wana PhD, anaongea nao hao sasa. Sema ya sasa tumekutana mtu ambaye ana PhD na mimi na degree zangu mbili University of Dar es Salaam na Mzumbe. Kwa hiyo nionaga na elimu sana.
Anasema hivi, kama vigezo vya msemaji ni elimu, basi niko tayari kuiomba nafasi, sababu elimu ninayo. Na kama ni vigezo ni kuwa mdau wa muziki, basi navyo nimekaa THT miaka 8 na naujua muziki vizuri kuliko mjinga yoyote. Niko tayari kuisemea shirikisho la muziki ni ajira.
Sasa mwamba wewe ulivyo unaonekana kabisa moja kwa moja uko pande fulani. Je, ikitokea
Anasema hapa mwisho anasema niko tayari kuisemea shirikisho, lakini akawa anasema niko tayari kulisemea shirikisho la muziki.
shirikisho la muziki
Anasema muziki ni ajira.
ni ajira. Leo hii wewe ndio kuwa msemaji. Vipi sasa umechaguliwa kuwa msemaji wa muziki? Kwa maana yake asivyo hakutakuwa na tusitegemee utimu au ule utimtimu wa kwamba wewe utakuwa unamshabikia Alikiba.
Kina Diamond, jina la Mwambino kwanza unalifuta.
Unasema kwamba Mwambino yuko pale pale. Yaani Mwambino mimi siwezi kumwacha. Sasa akasema Mwambino mimi lazima nimwambie. Nishamwambia. Na mimi si ndo msemaji wao. Nimeshamwambia album yako inabidi kwanza uilete kwangu nikague kama msemaji.
Sasa kwamba masaa 48 aliyotoa Mwana FA yatumieni vyema na mtangaze nafasi, kwamba namtangaze nafasi, kwamba namtangaze nafasi hiyo ili sisi tulete CV. Akamtagi pale Mwana FA, akamtagi The Real Fid Q, akamtagi Fancy Masauti, akamtagi Masauti Entertainment, akamtagi Mwana FA, akamtagi akatagi Wasafi FM, akatagi Clouds FM, akatagi EFM, akatagi TBC, akatagi Star Times, akatagi Abudi, akatagi East Africa, akatagi Nice True Boy, akatagi Karapina.
Kina MWIJAKU.
Kwa mbona wabishi wanitetee.
Kalapina kapinga pia na haiwezekani. Hatuwezekani bana. Ni wasanii kwamba wakiguswa sehemu yao na hapa hapana.
Mkali wenu akaja akasema umepita bila kupingwa. MWIJAKU akasema asante sana ndugu yangu.
Hii ile kwenye speaker. Umeshapita. Asante kikubwa dua.
Watu waga wakosekanaji yani. Kutia moyo. Umepita.
Sasa kwamba wewe una kila sifa, ubaya huwezi kuchaguliwa, etu diwani huwezi. Kwamba mnafiki wewe, najua nitashambuliwa, ila huo ndio ukweli. Kwa sababu kwamba wewe huna sifa, kwa sababu umeshaonesha waziwazi chuki kwa baadhi ya wasanii direct. Utadidimiza mziki wetu badala ya kuukuza. Utakuwa na upendeleo. Elimu ndo unayo lakini haikusaidii. Yaani unagamba tu. Sijui cheti chako ulinunua. Kichwa cha akili hazipo kabisa. Hatuwezi kumpa mropokaji hivyo hiyo nafasi. Anasema tunataka mtu asiyeendeshwa na mihemko wala hisia. Sasa kama Steve Nyerere Diamond vipi akisema MWIJAKU?
Angekataa. Angekataa.
Na hivi za tu kama Steve Nyerere ametoka wakina Fid Q wanakuja wasema tumempa nafasi.
MWIJAKU tu. Kama umeshindwa mwache. Sasa MWIJAKU anajua nini kwenye muziki? Kwa
Wanaanza kuonyesha zile clip akiimba mahaba.
labda nataka sasa hapo unajua hapo kwenye sifa kwa maana yake, ila lazima kidogo unajua na muziki.
Muziki ujue.
Lakini pia labda masuala ya elimu ya muziki labda ni labda hivyo. Unajua ni wale wakajitokeza wengi, umesoma mambo hata ya uchumi ukasema ukananili.
Wangu unajua hata mimi naweza nikaenda.
Huwezi. Huwezi ndugu yangu.
Sina nini? Elimu ninayo.
Una mbinu gani ya kuweza kumvusha Ibra kwenda kimataifa kufanya collab na kina swali la kwanza. Tutarajie mbinu.
Ni connection tu.
Tunataka leo Lord Music afanye kazi na Justin Bieber. Unaweza kufanya njia gani ukampushi Lord Music?
Sasa mimi ni msemaji babu.
Sasa kwa sababu kama msemaji sio msemaji tu wa wasanii, yeye ndo kila mtu, si mipango nini nini, si strategist ndi ni wati, yani vitu vyote hivi, yani muziki mpaka maamuzi ya mwisho. Nataka Diamond utoe ngoma na Ibra kesho. Unaweza kutoa hata maamuzi ya hivyo. Ibra wa Konde Boy, nataka ufanye naye ngoma. Sasa mimi wale mimi sipate nao, nataka utoe ngoma. Mimi ndo msemaji wenu na nimeona kwamba tutakao tuvushe muziki wetu mbali. Kwa hiyo Ibra ukimshika maana yake ni mkubwa, umempush kijana watu. Maana yake hizo ni kazi sana ndugu yangu.
Ya wengine akaja akasema wewe na mziki wapi na wapi kaka? Wewe subiri, kama utatakiwa kuwa msemaji wa machawa unaweza ukachukua nafasi mapema tu. Kwa sababu kwamba mwanaume hauna siri, wewe msemaji wa kina mama ungepita bila kupingwa. Sasa kwamba kaa umsemee baba mwenye nyumba wako, alafu hatutaki msemaji mwenye timu fulani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe naye mjinga tu. Kozi wewe ni mke wa Makonde. Kamsamee Makonde wako. Jamani. Sasa kwamba yani nafasi wakupe wewe pu. Sasa kwamba mbona wasanii watakoma kama mbwa kapita sokoni. Ni furu kurushiwa mawe.